Ni rasmi sasa Wolper na mzazi mwenzake Rich Mitindo wameamua kushare na mashabiki zao kuweza kufahamu kwamba ni kweli Wolper alikuwa na ujauzito wa pili. Picha ambazo zimeonyesha tumbo likiwa wazi kabisa, tumbo la ujauzito, wameamua kushare kupitia Instagram ya Rich Mitindo, na akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingine ya mtoto ambaye ameweza kumpatia. Kama ambavyo unafahamu, walikwisha bahatika kupata mtoto mmoja wa kiume na huyo ambaye tayari tunajuzwa ameshazaliwa amekuwa ni mtoto wa pili. Maswali mengi sana katika posti iliyopita yalikuwa yanauliza amejifungua jinsia gani. Habari kufikie kwamba Wolper amebahatika kupata mtoto wa kike kwa safari hii. Sasa sijui ataitwa Pascarina, sijui ataitwa Paskazia kwa sababu kaka yake anaitwa Pascali. Kwa hiyo ni rasmi Wolper alijifungua mtoto wa kike, lakini kwa upande wake mpaka leo bado hajapost chochote, ila mume wake sasa mtarajiwa Rich Mitindo, uvumilivu umemshinda, ameamua kushare picha ambayo inamuonyesha akiwa yeye Wolper akiwa mjamzito pamoja na mtoto wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la P. Kupitia Instagram page yake alishare picha na kuandika hivi: asante Mungu kwa hii zawadi nyingine. Wakati tulipofikiri kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu kaonyesha miujiza yake na kutupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Karibu sana mwanangu. Mama yako anakupenda sana. Pia mimi na kaka yako, maombi yetu yapo juu yako. Akawa amemtagi pale Wolper pamoja na akaunti ya mtoto wake wa kwanza ambaye anatumia Mitindo Junior. Alafu akawa ameandika vile akimaanisha kwamba asante Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii nyingine. Wakati tulipofikiri kwamba tumebahatika kupata mtoto wa kwanza, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anatupa baraka nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi amepata mtoto wa pili, ingawa ameandika kuonyesha kama Wolper hajajifungua, lakini tayari Wolper amekwisha jifungua. Nimeona comment za mastaa mbalimbali wakimtakia heri kwa kumpongeza baada ya kushare picha hiyo. Nimeona comment ya Zamaradi Mketema, alicomment akasema hongereni sana kwa kuongeza familia. Mungu awalindie watoto wenu na wakawe baraka kwa familia na jamii nzima. Rich akamwambia asante sana. Ona pia comment ya Junaitha, alimwambia hongera mwanangu na mkwe wangu. Comment pia ya Maimartha alimwambia hongera sana kwenu. Lakini pia nimeona comment za watu tofauti tofauti ambao walikuwa wakicomment kwenye hiyo posti. Kuna mwingine alimwambia watoto ni baraka, Mungu azidi kuwabariki. Hicho ndicho ambacho watu wengi walikuwa wakimwambia. Komenti za mashabiki katika peji za udaku ambazo picha ya Wolper imepostiwa, kama kwenye peji ya Jay Udaku, na zenyewe pia zimekuwepo. Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba da, mwacheni azae, alililia mtoto sana. Sasa swali ni wote aliokuwa nao ndio walikuwa na matatizo ama alikuwa hajapata mtu sahihi? Okay, Mungu amemjalia. Huyu yeye alisema jamani, msimseme Wolper eti kazaa haraka, mwacheni azae. Wolper alililia sana mtoto. Kwaga akifanya interview anatamani kupata mtoto, anatamani kupata mtoto. Lakini je, tuulizane, wale wanaume waliokuwa wakidate nao huko nyuma walikuwa hawana uwezo labda wa kumpa ujauzito au hawakuwa ni sahihi kwake, Mungu alikuwa hajampangia tu? Miongoni mwao labda Harmonize, Diamond Platnumz pia amewahi date naye, mtu kama Jux pia amewahi kudate naye, amedate na watu mbalimbali, mpaka Alikiba pia huwa anatajwa kwamba amewahi kudate naye. Na sio tu tukitoa hao mastaa, kuna wale kina Engine, kuna kina Brown Mauzo yule, kuna yule Mkongo yule, watu wengi sana ambao walidate nao lakini hakubahatika labda kupata ujauzito. Lakini hapa ndo ambapo Mwenyezi Mungu alimpangia kuja kuzaa na Rich Mitindo. Sasa amepata mtoto wa pili. Baada ya kuzaa mtoto wa kwanza watu wakaga wanasema wataachana tu sijui nini. Wa pili, yani hiyo ndo nyundo wamepigana. Sawa, watu huwa wanaachana lakini tayari wamekwisha tengeneza bondi wao, sasa hivi ni wazazi, na kama ambavyo tumekuwa tukifahamishwa vikao vya harusi vishaanza. Kwa hiyo muda wote watafunga ndoa. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa comment ambazo watu walikuwa wana comment kwenye posti hiyo. Kuna mwingine alicomment akasema ukipata chance uwe fanya tu, yani fiatua wala usijali. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba raha sana, hongera, zaa mama kwanza, umechelewa kuanza kuzaa. Pili, watoto ni baraka, zaa tu. Wewe alimwambia ni raha sana kupata watoto, kwanza amechelewa kwa umri wake, kwa hiyo watoto ni baraka, yeye ajizalie tu wala asiogope kitu chochote. Ni posti ambayo imepata comment nyingi sana na like nyingi, watu wamekuwa wenye furaha na wenye kumpongeza kwa sababu Wolper ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakilia sana swala la watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumbariki double double hii ndani ya miaka miwili na watoto wawili. Yaani huyu mmoja alijifungua mwaka jana, ilikuwa ni mwezi Juni, alafu mwezi Julai kapata mtoto mwingine. Yaani ni faster faster, ni double double. Hataki mchezo. Si pia tunamtakia kila la heri, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakicomment kwamba mtoto ni baraka, na kweli mtoto ni baraka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoamua kukubariki baraka, unatakiwa uitunze na kumshukuru sana, kwa sababu sio wanawake wote wamebahatika kuwa miongoni mwa baraka za Mwenyezi Mungu zimeangukia kupata watoto. Kwa hiyo kama umebahatika, basi pia usiwe fumbo ya kumnyanyasa mwenzio, usiwe fimbo ya kumchapa ambaye hajabahatika. Ni kushukuru tu baraka zako, kwa sababu aliyekupa pia anaweza kumchukua kwa wakati anaotaka. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu akamkuzie watoto wake na wakawe ni wenye maadili mema kama msemo wa Zamaradi alivyo comment, wakaweze kuwa faraja na baraka kwa jamii na familia pia.